Sasa hizi hivi wewe msichana mdogo usiyekuwa na akili, unajikuta nani kwa mfano wewe? Eti sasa hizi hawajakwambia mimi ni nani? Alafu wewe koma mazoea na mzee Musa, najua kila kitu baina yako na mzee Musa. Sasa nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho. Iwe nini? Mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa. Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Unielewi? Usiponielewa leo, hata kesho utanielewa baada ya kuharibu hiyo sura yako hiyo. Koma wewe. Ho, uliza Zai ni nani? Watu tumetoka mbali kuhangaika na huyu mzee. We uje tu udandie gari kwa mbele. Ha, kama ulikuwa unamuonea huyo bosi wako, sio mimi. Mi sikuelewi unamaanisha nini? Mi sielewi kabisa. Wewe koma, usijifanye unielewi, mshenzi wewe. Kuna nini hapa jamani? Mbona mnarushiana matusi? Yaani mpaka huko nje nasikia. Zai, hujaacha tu Swahili. Madam, mi hata simuelewi. Yaani amekuja na kuanza kunivamia. Sielewi kabisa nimemkosea nini. Madam, hebu ongea naye. Mi sipendi kabisa mambo ya Kiswahili, unanijua. Upendi mambo ya Kiswahili eh? Wewe huyo upendi mambo ya Kiswahili, unajikuta mzungu. Ungekuwa upendi mambo ya Kiswahili, ungetoka na mume wake huyu eh? Nakuuliza, ungetoka na mume wake? Helen, ni ya kweli hayo au? Nakuuliza, ni ya kweli hayo? Mbona unakaa kimya? Kwa hiyo unafikiri huyu atakujibu akwambie ni kweli alikuwa anatoka na mumeo? Eti shoga yangu, unafikiri atakujibu? Tatizo lako unajifanyaga sana ni mjanja, unajifanya mtoto wa mjini wakati ni wakuja. Kiko wapi? Sekretari wako ametoka na mume wako hapa hapa na umekaa hujui chochote. Wewe koma, huwezi kunitukana na wala huwezi kuingilia maisha yangu binafsi. Naomba ukome tena, ukome. Kwani wewe una tofauti gani na huyu hapa? Kwanza msinieleze mambo ya huyo mzee Musa, sio mume wangu tena, sitaki kuyasikia. Wapuzi wakubwa nyinyi. Ilo kione ya kwapi eh? Ndio maana umepigwa kibao, kazi umbea tu, na wangekuongeza vingine hata viwili, na bado hivi vita haijaisha nakwambia.
Helen, ndo unatoka?
Ndiyo bosi, ndo naenda.
Nakuhitaji leo nyumbani kwangu, unasemaje?
Bosi, mi naogopa kwenda nyumbani kwako. Kwanza yani leo pametokea sana mambo ya ajabu hapa ofisini. Huyu bosi Zai amekuja hapa na kuanza kunituhumu kwamba mi natoka naye kimapenzi. Unajua nimejisikia aibu sana. Amemwambia hadi madam. Yaani kwa kweli naogopa kwenda, sitaki kabisa fujo.
Una uhakika?
Ndiyo, yaani mpaka nimejisikia aibu.
Nitaongea naye. Wewe nitakuja kukuchukua, jiandae. Nataka leo ukapone nyumbani kwangu.
Sawa bosi, nimekuelewa. Dada, yani otea leo kuna nini? Dada, ninaumbea. Yaani tukianza kuongea hapa hatumalizi leo. Ehe, mdogo wangu, niambie.
Kulikoni tena? Yaani dada, sijui hata nikuambieje. Ni bora tu kwanza nikae. Ehe, hem niambie kwanza kuna nini? Yaani dada, pale ofisini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana. Kwanza mambo yetu yanaenda kufanikiwa. Dada, huwezi amini, madam kaachana na mume wake kwa tetesi za chini chini, sasa hivi aishi tena pale kwenye ile jumba, na nahisi wanafuatilia mchakato wa talaka. Upo dada, mambo yanaenda kutunyokea dadangu. Sema yani leo nimekereka kweli yani. Pale ofisini sasa hivi kuna mfanyakazi mpya amekuja, anaitwa Zai. Nini? Zai? Ndiyo dada, anaitwa Zai. Kwani unamjua? Ah, huyo Zai ana nywele fupi, alafu ameweka blichi nyekundu, mwenye sura kama ya kitotototo hivi, sio mrefu sana, mweupe. Ke dada, kumbe unamjua huyo huyo, nakwambia. Yaani huyo mdada huyo mnoko kama nini, yaani leo kaniharibia siku yangu yote. Kumbe anajua mwenzangu kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na bosi Musa. Yaani amekuja pale na kuanza kuniattack. Inaonekana bosi Musa anatoka naye, maana ameanza kunigombeza, wewe ule wako, nitakuharibu hiyo sura yako, nikuona unatoka na huyu baba. He? Utamaki madamu akaingia. Saa ngapi asianze kusema, oh, huyu anatoka na mume wako hujui. Yani dada, nimejisikia vibaya. Yani in short kamwambia madam kila kitu. Sema madam alikuwa tu ana hasira zake, amegombana na mume wake hata hakuatilia maanani. Anayo mambo yao ya talaka, kwa hiyo anaonekana na stress. Lakini dada, nimejisikia aibu. Yaani huwezi amini madam amejua kila kitu. Kudadeki walai. Zai huyu huyu tena. Ah, ina maana huyu Musa ni mshenzi namna hiyo? Hajaachana bado na Zai? Dada, inaonekana kuna kitu unakijua eh? Unamfahamu huyo Zai? Ndiyo namfahamu. Sema tu sikutaka kuambia, lakini Zai alikuwa mke wa pili. Yaani huyo mzee Musa alikuwa na wake wanne. Zai ni mke wa pili. Na Zai alikuwa rafiki yangu, tena rafiki yangu kindakindaki. Nikafanya kumchukulia huyo bwana wake. Na mimi nikaolewa na mzee Musa. He, jamani, makubwa sana mambo gani hayo dada? Kumbe ndo ulivyo. Ke, muone huyu nilivyo nini? Unashangaa nini hapa mjini wewe? He? Kwani imekuwa mara ya kwanza mimi na huyo Zai tulikuwa tunachukuliana madanga huko Uswahilini, wote tulikuwa tunajiuza. Sembuse huyu nisimchukue? Hapa ni mjini mdogo wangu, tumia akili, usitumie nguvu. Hapa sio kijijini, shauri yako. Dada, mimi nitaweza kweli mimi jamani mambo haya? Naogopa. Tena mzee Musa leo kanialika nyumbani kwake. Kasema niende. Ndio ujiandae faster uende. Sio unakaa hapa na kuanza kujiuliza uliza maswali. Tena uko kafanye kazi nzuri. Oh, shauri yako. Dada, mambo ya mjini mbona magumu hivi? Mimi naogopa ujue. Ndo kwanza mke wake ametoka tu juzi kwenye ile nyumba. Ebo, unashangaa nini sasa? Mjini wanaume ndo walivyo. Wanaume wenye pesa ndo walivyo. Wewe unataka nini kule mzee? Si pesa, unataka nini kwani? Wewe unafikiri pale ofisini ulivyoajiriwa hivyo basi umejimaliza? Hapa li hamna kitu mdogo wangu, na hiyo kazi inaweza kaisha muda wote. Hapa ni kumiliki bosi, shauri yako. Sawa.
Helen, karibu. Mbona kama unaogopa? Kwanza umependeza sana leo. Hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana.
Mimi hata siogopi. Sema wasiwasi tu.
Nyumbani kwako pazuri.